Mtumishi wa Mungu, mama huyu kwa muda wa miaka 3 alikuwa ameparalyze upande wake wa kulia. Alikuwa hawezi kushika chochote, alikuwa hawezi kutembea, alikuwa anatembelea hii fimbo. Alikuwa hawezi fanya lolote, alikuwa ni mtu wa kuhudumiwa tu. Lakini kupitia upako wa madhabahu ulioko mahali hapa, sasa hivi ni mzima, atembelee hii fimbo, anakimbia mwenyewe.
Hallelujah. Mama, okay, embu apige hatua sasa. Piga hatua, tembea. Tembea, tembea. Huyu hapa. Rudi tena huko. Tena rudi, rudi. Mwache tu huyo. Anakimbia kabisa ba. Peni Yesu makofi mengi. Hallelujah. Amen. Haya, arudi sasa. Ha. Huyu mama alikuwa amepooza upande mmoja. Lakini baada ya maombi leo anatembea vizuri. Taratibu, taratibu. Hapo hapo. Hem, tuambie mama, jina lako unaitwa nani?
Naitwa Teresia Maleko.
Teresia. Unaishi wapi?
Naishi Moshi.
Moshi. Hem, tuambie mama, ulikuwa na shida gani? Ulikuwa na tatizo gani?
Kuparalyze, nikakaa huu ni mwaka 3 sijaweza kufanya kitu chochote, nalishwa hapo, nageuzwa. Nikitaka kuamka, naamka na hii fimbo, wananishika mkono, nashika na fimbo, natokea nje.
Ha. Yaani kila kitu ulikuwa huwezi kufanya, kila kitu unafanyia hapo hapo. Hem, okay, huyu ni nani?
Mtumishi wa Mungu, huyu ni mtoto wake na ni nesi.
Haya.
Alitumia namna yoyote kumsaidia mama yake lakini ilishindikana.
Haya, hebu
Akachukua hatua ya imani kumleta kwenye maombi.
tusogee hapo atuelezee vizuri. Nesi mtoto wake. Hem, tuambie jina lako kwanza, unaitwa nani?
Mimi naitwa Mary Maleko.
Ndio.
Mama yangu ni kweli alipata stroke akaparalaizi mkono wa kulia. Nikajaribu kumpeleka kwenye mazoezi lakini mimi ni muuguzi.
Wewe kwa taaluma ni nani? Muuguzi, nesi. Ehe.
Basi nikaambiwa labda kupona kwake labda ni mazoezi, lakini na mazoezi tulikazana nayo ikashindikana, mama akarudi nyumbani. Lakini kwa kadri siku zilivyoendelea nikawaambia wa ndugu zangu wamlete mama tena huku tumlete maombi.
Ndio.
Tarehe 3 tukamleta kwenye maombi. Baada ya ibada, wakati unatoka kuelekea ofisini, nikawa nimempanga kwenye mstari pale, ukamuona, ukamuuliza kwamba una tatizo gani, akasema kwamba nimeparalyze. Ukamwambia achia fimbo na utembee, akachia fimbo akatembea. Mpaka sasa hivi hapa
Kwa mpaka sasa hivi fimbo ndio hii aliyekuwa anaitumia.
alikuwa anatumia fimbo, lakini mpaka kutoka siku ile mpaka sasa hivi fimbo tuliweka store.
Ndio.
Kwa hiyo atembelei tena fimbo, anaweza kwenda chooni mwenyewe.
Amtumii tena fimbo.
Nikampa mazoezi kwamba mama, kila siku asubuhi hebu wape kuku chakula. Kwa hiyo anaweza kuamka anawapa kuku chakula, kila kitu.
Ha. Jamani, mambo ya ajabu sana.
Mtumishi wa Mungu, mama huyu alikuja akiwa na hali mbaya sana. Siku hiyo alisubiri ukiwa unapita pale, dada huyu akawa amemleta mama yake pale. Ukamwambia achia hiyo fimbo, anza kutembea. Mtumishi wa Mungu alikuwa hawezi kutembea kabisa. Hali ilikuwa ni mbaya kabisa.
Ndio kuanzia siku hiyo ametembea mpaka leo anatembea sasa.
Mpaka leo anatembea mtumishi wa Mungu.
Haya, hebu piga tena hatua. Twende tena. Huyo anakimbia kabisa jamani. Jamani. Okay, wewe unaonaje mama anakimbia kabisa hivyo? Ni maajabu.
Ni maajabu makubwa sana. Mungu wa madhabahu hii sio Mungu wa mchezo. Mungu wa madhabahu hii anajibu kwa moto. Moto usioteketea. Kila aliyoko mbali naamini Mungu wa madhabahu hii anaponya. Na walika watu walioko nyumbani ambao labda wako kitandani kwa muda mrefu, na wakaribisha kwenye kanisa la Ukombozi kwa BG Malisa. Fikeni hapa msikate tamaa, maana mtainuka kama mama yangu alivyoinuka.
Bwana akubariki sana. Ha, mama, unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Vizuri. Unatembea, mbona unakimbia kabisa kitu ambacho ulikuwa uwezi?
Ni kweli. Nilikuwa siwezi kuamka. Nikiamka nakaa hivyo hivyo. Niletee chakula nile, niletee maji ya kunawishwa uso, ninawishwa uso basi.
Unanawishwa, kila kitu unafanyiwa. Sasa hebu angalia ndugu zangu, mama huyu anakimbia.
Mtu ambaye alikuwa ni wa kugeuzwa. Huyo atakaye kuambia oh huko usiende, oh huko hivi na hivi, huyo anafaa kweli kuishi kweli? Okay, tulia, usihukumu, usihukumu. Haleluya, usihukumu. Hebu angalia mateso kama haya. Familia hii inafurahia. Aliyemponya sio mimi, Pastor Ushindi. Mimi sina nguvu yote ya kuponya. Aliyemponya ni Mungu aliyeko hapa. Mungu ninayemtumikia aliyemponya. Mimi nashangaa vile alivyokuwa amewekwa pale, leo hii anakimbia hivi. Huwezi amini. Huwezi amini. Kama sio nguvu ya Mungu unafikiri nini? Walitumia dawa. Wanasema dawa zote, zoezi mlifanya kila kitu.
Ilishindikana.
Ilishindikana.
Ndio mtumishi wa Mungu.
Unaona, yaliyoshindikana kwa wanadamu kwa Mungu yote yanawezekana. Simama kwa miguu yako, mshukuru Bwana Yesu kwa ajili ya muujiza huu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo ninakushukuru kwa jinsi ulivyomponya mama huyu. Asante kwa nguvu ya upako. Sadaka iongee ya shukurani. Asante kwa neema ya ajabu. Upako uendelee kuwa juu yake katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa neema yako. Baba, tunakushukuru, tunapiga magoti yetu mbele zako. Tunasema asante kwa yale uliyoyatenda. Hakika wewe ni Mungu unayestahili heshima na utukufu mwingi. Baba, tunakushukuru. Asante kwa matendo yako ya ajabu. Mama huyu ambaye alikuwa hawezi kufanya chochote, umemuinua Mungu, umemfanya atembee, akimbie. Yesu, asante. Tunakurudishia sifa na utukufu wote katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba, pokea sifa zote. Amen. Hallelujah. Olikatalaba.